Mtazamaji ambaye unaifuatilia kipindi hiki cha afya, nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki ambacho unachokipenda. Asante kwa kuwa umechagua kutazama video zetu hizi kupitia channel hii. Lakini pia nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu au kutazama channel yetu hii, nikuombe tu ufanye jambo la kiungwana uweze kusubscribe ili kwamba tuweze kwenda sambamba pamoja na yale ambayo tutakuwa tukifundisha. Malengo yetu ya kufundisha mambo haya ni pamoja na kuzingatia misingi ya afya, lakini pia kama utakuwa una maswali basi unaweza kuweka maswali yako na timu yetu ya madaktari watakuja kujibu maswali yale ambayo yatakayokuwa yameulizwa kupitia channel hii hii ambayo umeichagua wakati huu na majira kama haya. Bila kupoteza muda, mpenzi msikilizaji wangu, utakuwa nami Dr. Tobias ambaye nitakuwa nikikuchambulia au nikikupa dondoo za afya kulingana na kile ambacho nachokifahamu. Lengo hasa ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ambayo ni elimu ya bure. Unachotakiwa kufanya, twende pamoja, twende sambamba, ili kwamba uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaonufaika na masomo mbalimbali ya afya tunayotoa kupitia mtandao huu wa YouTube. Mpenzi msikilizaji wangu, leo nitakuwa nikizungumzia dalili za mwanzo za mimba kuanzia siku ya kwanza. Nitazungumzia dalili za mwanzo siku za mimba kuanzia siku ya kwanza. Mpenzi msikilizaji wangu, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama inawezekana kweli mtu kuhisi au kupata dalili au kuziona dalili mara baada ya tendo la ndoa. Mpenzi msikilizaji wangu, niseme tu kwamba nitaanza kukuuliza maswali kadhaa ambayo utatakiwa kujiuliza mwenyewe, lakini pia baada ya hapo ni kuombe tu kwamba tuende sambamba, kwa sababu somo langu la leo ni somo refu sana, lakini pia nitajitahidi nichambue vizuri ili kwamba uweze kunielewa sawa sawa. La msingi univumilie kwa sababu ya lafudhi, inawezekana lafudhi yangu ikawa haikufurahishi, lakini lengo sio kusikiliza lafudhi, lengo ni kile ambacho ninachokizungumza. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba leo nitafundisha namna ya dalili za mwanzo za mimba kuanzia siku ya kwanza au dalili za ujauzito baada ya tendo la ndoa. Fuatana nami moja kwa moja bila kupoteza muda. Nikuulize tu kwamba je, umeshawahi kujiuliza ni zipi zinaweza kuwa dalili za kwanza za ujauzito baada ya kushiriki tendo la ndoa? Hakika hili ni swali zuri, na hapa nitakujuza majibu yake, na ukweli kuwa ni vigumu kuona dalili za ujauzito baada ya tendo la ndoa kama hutakuwa makini. Naam, inawezekana kuzijua, ila inahitaji uangalizi na umakini kabisa, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mwanamke mmoja alishaniambia kuwa yeye ndani ya masaa 5 baada ya kufanya tendo la ndoa anaweza kujua kama amebeba mimba ama la. Sasa nilipojaribu kumuuliza alikataa kabisa kunieleza. Lakini pia kuna swala ambalo unaweza kujiuliza kwamba je, naweza kuziona dalili za ujauzito baada ya tendo la ndoa? Niseme tu kwamba kabla sija kujibu swali hili, inapaswa kujua mabadiliko ya mwili wako kabla ya ujauzito ama kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, zingatia mambo haya kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza ni joto la mwili wako. Hakikisha unatambua vyema kama mwili wako joto lake lipo kiasi gani, na ni vizuri kuhakikisha unaweza kutofautisha kati ya joto la homa na joto la kawaida. Na ushauri mwingine kwamba ni vizuri kuzingatia majimaji ya kwenye uke wako. Zingatia kama uke wako upo katika majimaji ama upo mkavu. Ni vizuri pia kuangalia rangi ya mashavu ya uke. Ni vizuri ukaangalia rangi za mashavu ya uke. Jambo la msingi hapa nalomaanisha ni kwamba ni vizuri pia ukazingatia tarehe zako. Kabla ya kushiriki tendo la ndoa, ni vizuri kuhakikisha kwamba tarehe zako unazifahamu vyema pamoja na siku zako za hatari ni lini. Lakini pia kuna swala ambalo unaweza kuniuliza kwamba je, nitazijuaje sasa hizo dalili baada ya kuzingatia mambo hayo? Niseme tu kwamba mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kujua kama umebeba mimba ama la inaweza kuchukua hata wiki moja kuona mabadiliko kwenye mwili wako, na mabadiliko haya hayataweza kukuambia kwamba Huenda umebeba mimba. Ila pia kuna baadhi ya wanawake wanaweza kuyaona mabadiliko hayo mapema kabisa. Ila tambua kuwa mabadiliko hayo yote yanaweza kuwa ni ya vyanzo vya sababu zingine na si ujauzito. Sasa mabadiliko hayo nitakwenda kuyataja kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuongezeka kwa joto la mwili. Kama ulizingatia vyema joto la mwili wako wakati ukiwa katika siku za hatari, linakuwa kubwa kulinganisha na siku za nyuma. Na baada ya kushiriki tendo la ndoa, angalia, je, joto litapungua ama kuongezeka? Kama itapungua baada ya kupita siku za hatari, huenda bado hujabeba ujauzito. Lakini endapo utaona joto halipungui, huenda likaongezeka, hii huonyesha kuwa una mabadiliko kwenye mwili wako ambayo huenda ni ujauzito. Sasa jifunze pia kutofautisha kati ya homa na joto la kawaida. Ni vizuri ukajifunza au ukaelewa namna ya kutofautisha kati ya homa na joto la kawaida. Na majimaji kwenye uke na njia ya kuelekea kwenye tumbo la mimba. Kikawaida tu, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kikawaida wakati wa siku za hatari kiasi cha majimaji kwenye uke huongezeka. Hii ni kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kuweza kubeba mimba. Na zinapopita siku za hatari, majimaji hupungua na hatimaye hurudi hali ya kawaida ya ukavu. Sasa endapo majimaji hayatapungua, vinginevyo yakawa yanabadilika na kuwa mazito kuliko hapo mwanzo, hii huashiria huenda umebeba ujauzito. Okay. Sasa zingatia siku zako za hatari. Kama ushiriki tendo la ndoa katika siku za hatari kisha ukaanza kuona mabadiliko kama kutokwa na wakati mwingine damu chache iliyo tofauti na hedhi, ama maumivu ya tumbo ya ghafla, ama kichwa kuhisi chepesi, mabadiliko kama haya na mengineyo yanaweza yakawa ni viashiria tosha ya kwamba wewe ni mjamzito. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikuombe tu kwamba kama ni mara ya kwanza kufungua video zetu hizi, uweze kusubscribe, lakini pia usiache kuweka maoni yako hapo. Timu nzima ya madaktari itakuja kujibu maswali yako ambayo utakayokuwa basi umeweza kuuliza kwa kupitia sehemu ya maoni, kwa maana ya comment. Mpenzi msikilizaji wangu, mabadiliko ya rangi kwenye chuchu na mashavu ya uke yanaweza kuwa ni dalili ya ujauzito. Matiti kuuma ama kuwa magumu ni katika mojawapo ya dalili wanayoiona wengi katika wanawake. Mashavu ya uke hubadilika kuwa na weusi ama wekundu kutokana na mishipa ya damu kuja juu na kupitisha damu kwa wingi maeneo ya chini ili kuandaa ukuaji wa mimba. Mpenzi msikilizaji wangu, inawezekana ukajiuliza kwamba ni zipi dalili za mwanzo za mimba kuanzia siku ya kwanza? Nataka nikujibu sasa maswali yako haya. Ndiyo, kama tulivyozungumza hapo juu au hapo awali, mabadiliko hayo sio rahisi kutokea siku ya kwanza, ila mwili huanza kuonyesha mabadiliko ndani ya punde tu mimba inapoingia. Lakini kwa mwanamke kuhusu mabadiliko hayo inaweza kuchukua muda. Sasa hapa tutaziona kwa fupi, nitakwenda kuzielezea kwa kifupi orodha ya dalili za mimba changa. Jambo la kwanza ni kuongezeka kwa joto la mwili. Jambo la pili ni kuongezeka kwa majimaji ya ukeni. Jambo la tatu ni kutoka na damu kidogo au nyepesi. Jambo jingine ni maumivu ya matiti na kujaa ama kuwa magumu, yani matiti yanakuwa ni magumu halafu yanajaa, na mabadiliko ya rangi kwenye matiti na mashavu ya uke, kutoziona siku zako, kichwa kuwa chepesi, maumivu ya kichwa, tumbo na kizunguzungu, kichefuchefu na kutapika, kukojoa mara kwa mara, lakini pia na maumivu ya tumbo. Mpenzi msikilizaji wangu, hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza kuwa ni dalili za mwanzo kabisa zinazoonyesha kwamba wewe ni mjamzito. Sasa inawezekana kwa unajiuliza kwamba je, kama sio mimba nini kitakuwa? Niseme tu kwamba si kila dalili za mimba zinamaanisha ni kweli una ujauzito. Unaweza kuona dalili za mimba lakini ukawa hauna.
Na sababu zinazoweza kupelekea hali hii, inawezekana ikawa ni kama mabadiliko tu ya homoni kawaida. Mabadiliko ya homoni ya kawaida yanaweza pia kupelekea kuonekana ni kama dalili hizo. Kwa hiyo hakuna sababu zinazoweza kupelekea hali hii, na mabadiliko ya homoni wakati mwingine yanaweza kusababisha mashambulizi ya bakteria na virusi kwenye mfumo wa mkojo na mfumo wa uzazi. Sasa vyakula na mazingira, maradhi mengineyo ya mfumo wa uzazi. Mpenzi msikilizaji wangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinavyokuja kupitia chaneli hii. Kama basi uko na maswali, mapendekezo ama maoni, niweze kuweka ujumbe wako hapo kwenye sehemu ya maoni hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel hii ambayo umeichagua kupitia channel hii. Weka maoni yako na sisi pia tutakuja kujibu maswali ambayo utakayokuwa umeyauliza. Nikushukuru tu kwa sababu umechagua kutazama na kusikiliza kipindi hiki cha afya. Leo tumezungumzia mambo mengi, lakini naamini ya kwamba utakuwa umeelewa. Asante sana. Ulikuwa nami Dr. Tobias. Tuone tena wakati mwingine majira kama haya. Asante.